Kuelekea mchezo wa Singida Black Star dhidi ya klabu ya Simba utakaochezwa siku ya Jumatano hii leo, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametoa maneno mazito, ametoa ujumbe, lakini hajasahau kuzungumzia wale wanaocheza mechi za jirani, na pengine amesema kuwa kuna watu wapo kwa ajili ya kuwafurahisha wengine. Ni kuelekea mchezo wa Simba vs Singida Black Star. Tunaye hapa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, utamsikiliza vizuri kwa kina. Mimi ni Hassan Sadam, sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu Aloisi Sagara, lakini kabla hujamsikiliza afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally na kutusikiliza sisi, nikupe tu taarifa njema kutoka Tannice bana. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel karibu na mitaa ya Riverside, wengi wanaita mitaa ya kujidai. Wasiliana nao, nambari zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa. Eh bana, pool table zinapatikana Tannice, hamna sehemu nyingine zaidi ya Tannice. Aloisi Sagara, kwema kabisa.
Mwenyezi Mungu anajali ya bwana, funga zetu zinaenda vizuri. Tunaukaribia kumaliza.
Bana, kubwa la mwisho bana, tumeanza kumi la mwisho kwa Waislamu wanalita lile kumi la mwisho. Leo tarehe 20 Hili ndio chungu la mwisho bana, wanasema kile kitabu kitakatifu cha Waislamu kilishuka pale.
Na skelo linakuwa na balaa kidogo hivi. Yes.
Kwa hiyo ina maana tunalimalizia malizia.
Okay.
Kwaresma
Pia tunaelekea na mchakato wetu, kwa hiyo hivi karibuni pia tutakuwa tunaungana nanyi pia kwenye kumaliza.
mwishoni. Huyo ni Aloisi Sagara akitoa uchangulizi wake kuhusu Kwaresma na mimi nikimjulisha kuhusu Ramadhani. Nafikiri na wewe upo unaelekea na fungo takatifu. Taarifa njema bana ambayo nilianza nayo inatoka mitaa ya Msimbazi ambako hii leo klabu ya Simba wameelekea Dodoma na wameweka kambi. Baadaye watatoka Dodoma kuelekea Singida kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Singida Black Star. Lakini hii leo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametoa maneno mazito. Kabla sijamruhusu Aloisi Sagara na mimi sijaifanya chochote, tumruhusu mtazamaji aweze kumsikiliza vizuri afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Baadaye tukirudi tutatia maneno yetu.
Tunakwenda kucheza moja kati ya michezo migumu sana katika ligi kuu ya NBC. Ugumu wa mchezo wa Simba na Singida sio kwa sababu ya Singida, ni kwa sababu ya mentality waliokuwa nayo Singida, ni kwa sababu ya fikra, mtazamo waliokuwa nao Singida. Singida wao kazi yao kubwa sana ni kuhakikisha kwamba wanaiharibia Simba na kutengeneza furaha kwa timu nyingine. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo Singida wanajiandaa nayo. Ni mechi ambayo Singida wanaisubiri mwaka mzima. Hii ni mechi ambayo Singida wanashauku nayo kuliko mechi 28 za ligi kuu ya NBC. Yaani Singida wao muundo wao wa kiutekelezaji ni maalum kwa ajili ya Simba Sports Club. Muundo
Huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Aloisi Sagara, mimi nataka tuanzie hapo. Moja, achana maneno ni mengi akizungumza ugumu wa mchezo utakavyokwenda dhidi ya Singida Black Star, lakini miongoni mwa neno moja ambalo nimelishikilia pale anaposema kwamba wapo watu wanaocheza kuwafurahisha watu wengine.
Yes.
Aloisi Sagara, ndani ya ligi kuu kwenye timu 16 tulizonazo, ipo timu ambayo inacheza ili ikishinda impe furaha mtu mwingine, au kila mtu anacheza kwa ajili ya kubeba mzigo wake binafsi?
Timu zinacheza kuwafurahisha viongozi wa timu husika, kuwafurahisha wanachama na mashabiki wa timu husika. Sidhani kama dunia hii kuna timu ambayo inacheza kuwafurahisha mashabiki wa timu nyingine.
Watu wengine ndio.
Hata kama ikitokea amefurahi, labda ni ule uhasimu ambao upo baina ya ile timu ambayo itakuwa imepata matokeo mabaya na timu ambayo alikuwa anacheza nayo. Kwa mfano, Ahmed Ally ametoa statement hii au kauli hii ni kutokana na maneno ambayo yapo au nadharia ambayo ipo kwamba Singida na Yanga wanasema ni Beka na Bakari.
Ndio. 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 Ndio.
Sijui utakuwa umenielewa hapo. Sasa wanapokuwa wanakwenda kucheza na Simba, wengi wao wanaamini kwamba Singida huwa anatumia nguvu nyingi za ziada kuhakikisha kwamba anaiharibia Simba. Sasa Simba wewe kama wanahisi kwamba kuharibiwa kwao, upande wa pili wanakuwa wanafurahia kile kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Simba.
Wananufaika. Ndio.
Nadhani ndio concept ambayo Ahmed Ally ameweza kuizungumzia.
Ahmed Ally ameizungumzia.
Haya ni maneno hasani ambayo yapo tu, lakini juzi tulimshuhudia hata Singida mwenyewe aliweza kufungwa na Yanga.
Ndio.
Huyu Simba na Yanga walitoa suluhu. Sasa kama Yanga alimfunga Singida, ikitokea Simba anakwenda kupata suluhu au anafungwa mbele ya Singida, ndio maneno kama hayo yanakuja, bwana, kwa Yanga alifungwa magoli matatu, sisi leo katukomalia.
Ndio. Ndio.
Sasa ni ngumu sana kutenganisha kati ya kukamia na mchezaji kujituma au timu kujituma.
Ndio.
Yaani kuna mstari mwembamba sana. Kuna vitendo au viashiria ambavyo utakuja kuvinotice wakati mchezo unaendelea, ukaja kusema pengine huu ulikuwa ni ukamiaji.
Ndio.
Hawakudhamiria kuja kucheza mpira wa kistaarabu. Ndio cheza kwa uwezo wako, lakini labda kuna zile fouls zinafanyika ambao ni reckless za makusudi kabisa. Kuna vitendo vinafanyika kiwanjani ambavyo sivyo, unaona kabisa hawa walipanga kuja kudhamiria neno fulani, jambo fulani kwenye mchezo wa hii leo. Sasa hiyo ndio inakuja kupatia concept ya kwamba timu fulani leo ilikuwa imeingia kwa kukamia.
Leo ndio.
Lakini ukitaka kwenda tu generally kutafuta utofauti kati ya timu kujituma, yani timu kucheza kwa kujituma na timu kucheza kwa kukamia, kuna mstari mwembamba sana ambao unatenganisha vitu hivyo. Ndio maana nimetumia mfano wa matukio ambayo yanakuwa yanashuhudiwa kwenye mchezo husika, unaweza kutem kwamba huu ulikuwa sio mchezo wa kiungwana, bali walikuja kwa ajili ya kukamia zaidi ili kufanikisha jambo lao.
Nakumbuka kwenye hichi kiti nilichokaa alikuwa amekaa Mkaraboko akasema kwamba Singida wakati wanacheza na Yanga alikuwa anacheza kama wana ugomvi kati ya Singida na Yanga, kama unaikumbuka hiyo kauli alizungumza akiwa amekaa hapo.
Yes. Yes.
Kuelekea mechi ya Singida dhidi ya Simba ambao kwa sasa ukimtazama Singida Black Star anachechemea kutokana na huo ni uhalisia, unaweza kuzungumza baada ya kutoka katika mashindano ya kimataifa, takwimu zake hazimbebi. Anakutana na Simba ambaye tayari amepoteza alama 5 katika ligi kuu tunavyozungumza.
Yes.
Amepoteza mechi moja na ametoa sare 2 kama unakumbuka vizuri. Alitoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar, akatoa sare dhidi ya Dodoma Jiji na akaruhusu sare 3 na akapoteza, yes ndio, kumradhi.
Na Yanga pia akatoa sare na kapoteza mbele ya Azam.
Kwa anakuja kukutana na Simba ambaye tayari anauchwa na anahitaji matokeo baada ya kushinda katika kombe la Federation Cup, unaweza kaachana labda ni ushindi ambao aliupata B19 wa 2-0, anakuja kukutana na Singida Black Star.
Yes. Dhidi ya B19.
Kuelekea kwenye mechi tunamsikia afisa habari tayari ameanza kuzungumza Ahmed Ally anavyokuelekea mechi yao kwamba huwa kuna vitu vinatokea, kumekuwepo baadhi ya motisha zinatoka endapo Singida Black Stars itaibuka na ushindi. Na nakumbuka mechi ya mwisho ilichezwa katika mechi ya mwisho ya ligi kuu ilichezwa katika uwanja wa KMC Complex hapa Dar es Salaam, na mambo yalikuwa mengi ukiachana kwamba mnyama aliibuka na ushindi wa 2-1, lakini kulikuwa kuna maneno mengi ikisemekana, na aliyekuwa katikati ni mwamuzi Elisasi kama nakumbuka vizuri, ndiye aliweza kuchezesha mechi hiyo ya Simba.
Yes.
Miongoni mwa magoli Jonathan Sowah aliweza kupigwa machupa na mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na mambo aliyafanya.
Yes.
Wengi wakilalamikia kwamba kuna mikwaju ya penalti kama miwili walinyimwa. Jonathan Sowah aliangushwa kwenye box la klabu ya Simba, lakini mwamuzi hakufunika. Hizi timu mbili zinapokutana huwa kuna heka heka nyingi. Walipomaliza mechi ya ligi kuu walikutana katika mechi ya kombe la Federation, yes, walikutana kule Babati Manyara na nilikuwepo.
Shirikisho.
Kilichotokea, Simba alifungwa goli 3 kama unakumbuka vizuri.
Yes.
Simba alifungwa goli 3. Singida walicheza kwa kujituma. Tunaweza tukakubaliana na usemi wa Ahmed Ally hapa kwa usahihi, kwa sababu wanapokutana haijakuwa mechi nyepesi. La afa kamaliza vizuri aliposema hakuna mechi nyepesi yoyote katika ligi kuu. Ndio uhalisia ambao huwezi kupingana nao kwamba ligi unavyozungumza ni ngumu, ukiachana kuwa wameachana kwa viwango na kila kitu, kutokana wa kwanza, wa pili mpaka watatu. Na maana ukiwazungumza wale watu watatu, wao wanaweza kusema unawatengea nafasi yao, alafu sasa ndio unarudi huko chini kuwatazama hao wengine. Ina maana kama wameachana, maana kuanzia mshindi wa kwanza mpaka watatu pale unaweza kaweka pale mstari ukaufunga.
Yes.
Lakini hata huyu aliyoko nafasi ya pili naye ni swala kwamba ana idadi mechi nyingi sana, lakini na hao wengine hawaachani sana.
Umezungumza hapo kwamba Singida alishinda bao 3 kwenye kombe la shirikisho na alijituma sana.
Ndio. Ndio.
Kujituma sio dhambi, na kitu ambacho hata Ahmed mwenyewe naona kwa namna moja au nyingine anakosea.
Ndio.
Maana wasipojituma nyie mkaenda kushinda mechi kirahisi, ndio kunakuwa na zile elements na vile viashiria kwamba pengine mechi imeuzwa, pengine mchezaji fulani kauza mechi, sijui unaelewa.
Ndio.
Sasa timu lazima ijitume, yani hakuna timu ambayo inakwenda kucheza mchezo ikiwa na matarajio ya kupoteza.
Ndio.
Singida pia wako na quality players, Simba pia wako na quality players. Umesema Singida anachechemea, ni kweli Singida anachechemea, lakini kwa idadi ya michezo yake, michezo 12 ndio mchezo wake wa kesho kutwa utakuwa mchezo wa 13.
Wa 13, ndio.
Same kwa mnyama pia mechi yake itakuwa ya 13 ya ligi.
Ndio.
Ni kweli anachechemea, lakini ukija kuangalia overall squad, wachezaji wanaoanza kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars, hata wanaokaa benchi, wote wana deserve kuwa first team material.
Kwa first team, ndio.
Na ndio maana hizi Simba na Yanga kuna baadhi ya wachezaji wamewahi kwenda pale na kuwachukua wakaja kwenye timu zao wakaprovide au wakaoffer kitu kikubwa zaidi.
Ndio.
Mtazame Clatous Chota Chama, mtazame Nickson Kibabage. Hawa wote wametoka Singida Black Stars, wamekuja ndani ya Simba, wamekuwa ni regular starters.
Kibabage.
Ukienda kwa upande wa Yanga pia wamemchukua Damaro Camara, ameenda pale anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga.
Msaada mkubwa, ndio. Ndio.
Kwa hiyo Singida inakuonyesha kwamba hata Frank Assinki pia anastahili, japo kwenye eneo ambalo amekwenda amekuta kuna wachezaji ambao wamesha cement, Kujihakikishia nafasi zao.
Mfalme wao pale, ndio.
Yes, mpaka anakuja kukosekana ni either apate majeraha, lakini mara nyingi zaidi walimu wanaokuja ndani ya Yanga wanakuwa wanawatumia walinzi wale wale.
Ndio.
Ndio maana hatujamuona Frank Assinki akipata muda mrefu wa kucheza ndani ya kikosi cha Yanga, lakini hiyo na kupata taswira na picha kamili kuwa ndani ya Singida Black Stars sio timu ya kawaida na sio timu ya daraja la chini au daraja la kati. Singida iko daraja la juu japo haijapata mafanikio, maana mafanikio tunapima kwa vikombe.
Ndio.
Singida ndo kwanza msimu jana alichukua kombe moja, ilikuwa la Afrika Mashariki, ilikuwa Kagame CECAFA, yes, ilo kombe ndo kombe lao la kwanza kulishinda.
CECAFA, yes, ndio kubwa.
Sasa unaiona ndio kimafanikio bado, lakini ukija kwenye squad wana kikosi ambacho kina wachezaji wenye ubora mkubwa. Sasa kama Singida ana kikosi chenye wachezaji wazuri, Simba ana kikosi cha wachezaji wazuri pia, usitarajie mechi nyepesi, lazima mechi itakuwa ngumu. Juzi alifungwa mbele ya Yanga, sio kwamba alicheza kinyonge. Kuna moments ambazo Yanga alikuwa anamvizia, kuna mitego ambayo Yanga alitengeneza. Once akipata nafasi anakwenda anamwadhibu Singida, anarudi tena kwenye game plan yake.
Kwenye game plan yake.
Ndio maana tukamwona Yanga akipata ushindi wa mabao 3-0, na pengine mchezo ungekuwa unachezwa kwa dakika 120, hata mabao 5 yangefika. Maana the way Singida alikuwa ana react, kila akifungwa ana react, Yanga anaondoka na kwenda kujipatia bao. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu.
Kujipatia bao, ndio.
Mchezo wa Simba na Singida, nikitazama takwimu zao kwenye michezo 8 ya ligi kuu waliokutana, Simba na rekodi nzuri zaidi.
Ndio.
Simba kashinda michezo 7, mchezo mmoja pekee ukitamatika kwa sare, lakini michezo mingine iliyobaki mnyama kashinda.
Kwa sare, ndio.
Singida hajawahi kushinda mchezo hata mmoja.
Hata mmoja, ndio.
Sasa hii concept pia ya Ahmed Ally kwamba Singida wanakamia sana. Kama Singida angekuwa nakamia kwenye hii michezo ya ligi kuu, kwenye michezo 8, wale wangekuwa wameshinda michezo hata 5, alafu mchezo mmoja umetoka sare, michezo miwili mnyama ndio kashinda.
Ndio.
Kwa concept hiyo ningeweza kuungana naye. Sasa utasemaje Singida anakamia ile hali una ushindi wa 90% mlipokutana kwenye michezo ya ligi kuu?
Ili hali, lakini unaweza kukubaliana na kauli kwamba unajua hii ni historia zipo, sio? Historia na zipo kwa ajili ya kuvunjwa.
Yes.
Ligi kwa mwenendo wa ligi tunautazama Florence, kila mtu anahitaji sehemu ya
Naona umemzoea Florence bwana. Mimi Aloisi. Tuendelee.
Kila mtu anahitaji sehemu ya kufanyaje, ya kuinuka. Singida kwa sasa unamuona anachechemea. Anamtazama Simba kama ni miongoni mwa mtu ambaye anaweza kampa alama katika mechi yake. Tunakubaliana kwamba mechi kutokana na takwimu na historia alizonazo Singida Black Stars anapokutana na Simba, Singida hajafua nini? Hajafua dafu.
Yes.
Lakini mechi inaweza kubadilika. Mimi wanalalia kwenye ile eneo la siku mtu ameamkaje kuelekea game hiyo. Mwalimu ana plani zake ameziandaa, ni sawa, ameandaa mikakati, wachezaji watafanya 1 2 3. Lakini inapokuja sasa kwenye swala la utekelezaji, je, ule mwili wa kwenda kutekeleza kila ambacho mwalimu amekiweka ndani yako kipo tayari? Ndio swala nazungumzia kuelekea mechi ya Singida Black Star dhidi ya Simba.
Ya Simba. Yes.
Wachezaji wanaweza kaamua leo tunaenda kujituma vizuri na wakajituma na wakalazimisha kuyapata matokeo, au wanaweza wakajituma na bado wasiyapate matokeo.
Matokeo, yeah.
Kwa kupitia kauli ya Ahmed Ally unamuelewa kuelekea mechi hiyo inaweza ikawa ni ngumu, ugumu unaanzia hapo. Historia haiko upande wa Singida. Historia iko upande wa Simba.
Wa Simba, yes.
Takwimu ya matokeo alionao Singida katika msimu huu unayatazama Aloisi Sagara kwamba sio mazuri. Wanahitaji sehemu, wana mechi 12. Bado wana point 19 katika msimamo wa ligi kuu.
Yes.
Wanahitaji wapi watapata alama walau kujivutavuta. Kumbuka ukipata alama 3 una uwezo wa kuacha watu hata watatu au wanne kwenye ule msimamo ulivyokaa.
Yaani Singida hesabu zake hawezi kuzipiga kwa Yanga, kwa Azam pamoja na Simba. Wale ni wakubwa wenzake. Singida anapaswa kuchukua alama kwa timu ambazo anazizidi kuanzia ubora. Yaani kama kuna timu ambayo ukilinganisha squad wise ukamkuta Singida ana squad bora zaidi kumzidi mpinzani mwingine, basi huyo Singida anapaswa kwenda kujipigia hesabu za kuchukua alama 3. Simba na Yanga wanawini kwa sababu wanajua kuchukua alama kwa hizi timu ndogo au timu za madaraja ya kati pasipo kuwakosea heshima. Lakini udogo wa timu tushazungumza, tunaupima mafanikio, ubora wa kikosi, thamani ya kikosi. Kwa hiyo Singida hawezi kwenda kupiga hesabu kwa Yanga, kwa Simba au hata kwa Azam FC mwenyewe. Mpaka tunamsema Singida sasa kwamba anachechemea ndani ya ligi. Alikuwa hajacheza Twashum kabla ya mchezo wake hata na Yanga. Alikuwa hajacheza na Yanga, alikuwa hajacheza na Simba.
Ndio.
Lakini hali yake bado inachechemea na hali yake ni mbaya zaidi.
Bado inachechemea.
Sasa kwa nini amekuwa kwenye hali kama hiyo? Singida ameruhusu hali hiyo kutokea upande wake kwa sababu amekutana na timu ambazo aliweza kuondoka na alama 3.
Lakini alikuwa anashindwa kufanya hivyo. Kuna timu ambazo alistahili walau hata kupata alama moja. Ndio kuna timu ambazo ni mid table teams, timu za daraja la kati, lakini unapokwenda uendi pia kwa hesabu za kuchukua alama tatu, especially unapokwenda kucheza away. Tunafahamu ligi yetu ya Tanzania, michezo ya away, viwanja vya ugenini vimekuwa vigumu sana, si kwa Singida, hata hizi timu kubwa Simba, Yanga, Azam zinapokwenda ugenini huwa zina struggle sana kupata matokeo, japo nyumbani, kwa mfano Yanga akiwa ugenini, Simba akiwa ugenini ni kama wako nyumbani kwao, lakini sio mechi za kawaida, zimekuwa ni tough games. Kwa hiyo Singida alipokosea ni hapo, kushindwa kuokota alama kwa hizi timu za daraja la kati au daraja la chini ambazo anajua fika anazizidi ubora. Umesema pengine anaenda kuamkia kwa Simba, Simba ambayo pia bado inajiona ina nafasi ya kupambana na Yanga mpaka hatua ya mwisho kuwania ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Simba ambayo imefanya sajili nzuri kwenye dirisha dogo ambazo zimekuja kuwalipa, mimi nasema hivyo kwa sababu amekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri kwa maana ya consistency, na sio mwendelezo tu wa kufanya vizuri, hata mchango ndani ya timu umeanza kuongezeka kupitia wachezaji wapya hao ndani ya klabu ya Simba. Kwa sioni Singida ikienda tunasema kujipapatua, kutaka kuamkia mbele ya mnyama, ile hali mnyama pia ana malengo yake. Simba anafahamu kuna gepu la alama 5 tayari lipo. Akimtazama Yanga kwa michezo ambayo imesalia mzunguko huu wa kwanza kutamatika, mechi ngumu Yanga anaweza kapewa na Azam FC tarehe 15 siku ya Jumapili. Ukitoa hapo, Yanga tunampatia probability ya kumaliza mzunguko wa kwanza pengine akiwa hajapoteza mchezo wowote kama ilivyo hivi sasa. Sijui unaelewa. Kwa Simba pia anapiga hesabu zake kimya kimya. Watoto wa mjini wanasema pia anamfukuza mwizi kimya kimya. Hawezi akashout sana, hawezi akazungumza, lakini anajua mimi bado na nafasi ya kupambania ubingwa. So kama nataka kupata ubingwa, napaswa kwenda kuchukua alama kwa hizi timu pia ambazo wengine wanahisi inaweza kuwa ngumu mimi kufanya hivyo. Kwa mfano, kipimo ambacho mimi nimemwekea Yanga na kuna pasenti ambazo nitampatia kuelekea kutetea taji lake la ubingwa, nimempatia kipimo dhidi ya Azam FC. Huyu Azam FC ambaye alimfunga Simba tena akiwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio.
Sijui unaelewa. Na msubiri Yanga pia nimuone anakwenda ku approach vipi game ya namna hiyo na atavuna nini baada ya dakika 90. Sijui unaelewa. Yanga akifanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mchezo wake dhidi ya Azam, kuna pasenti nyingi ambazo nitampatia kuelekea kutetea ubingwa wake. Japo kuna raundi ya pili, utasema kwa nini imekuwa mapema, lakini huyu Yanga ambaye mpaka sasa hajadondosha alama yoyote, vipi kama akishinda tena mbele ya Azam? Probability ya Yanga kudondosha alama zote tatu kwenye mchezo mmoja inakuwa ni ndogo. Obviously hiyo inakuwa ni timu ambayo ina viashiria, ina indicators za kwenda kuwa bingwa.
Huyo ni Alois Sagara na anamaliza kwa kauli yake moja ambayo anasema Singida Black Star wakati anaanza hesabu zake za msimu hamuhesabii Simba, Yanga na Azam kama itakuwa ni sehemu sahihi ya wao kupata alama tatu. Wao watasubiri matokeo yatakavyokuwa, lakini sio kuwa wamejihakikishia kwamba wana uwezo wa kupata alama tatu kwa kigezo kwamba na wao naye ni mkubwa mwenzao.
Yes.
Hiyo ni Alois Sagara amemaliza hivyo, na taarifa njema ilikuwa inatoka kwamba kwa Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba akuzungumza kuelekea mechi yao dhidi ya Singida Black Stars itakayochezwa pale pale Liti Stadium Singida.
Sasa hizi wanaenda Airtel. Airtel kule makao mapya hayo.
Yes, katika uwanja wao mpya wa Airtel Stadium. Bana, mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa na Alois Sagara aliyefanya kazi nzuri mpaka tunaonekana hivi, si mwingine ni Mr. Paco. Bye.